Ukristo sio kwenda kanisani, japokuwa Wakristo wanaenda kanisani. Ukristo sio tu kwenda kumwabudu Mungu siku ya Jumapili, japokuwa Wakristo wanaenda kumwabudu Mungu siku ya Jumapili. Let me tell you the truth. Ukristo ni udhihirisho wa Kristo kwenye maisha ya nje kwa kupitia mwanadamu. Kwa maana nyingine naweza nikasema Ukristo ni pindi pale ambapo mtu analiishi neno la Mungu, yaani neno la Mungu linadhihirika kwa kupitia utu wake wa nje. There ndipo ambapo tunamwona Mkristo. Mkristo sio mtu mwenye title ya kwamba yeye ni Mkristo kwa sababu baba na mama yake walikuwa ni Wakristo na amezaliwa akajikuta yupo kwenye aina ya dhehebu linalojiita ni la Kikristo. Lakini Ukristo ni pindi ambapo Kristo amezaliwa ndani yako na anadhihirika kwa kupitia maisha yako ya mwilini. Ukisoma neno la Mungu vizuri linasema naye neno akafanyika mwili. So pindi ambapo neno la Mungu ulilolipokea ndani yako lisipodhihirika katika maisha yako ya mwilini, bado Kristo wako una mashaka. Lakini kama endapo lile neno ulilolipokea ambaye ndo Kristo mwenyewe ndani yako anadhihirika kwa kupitia mwilini, nasi tunauona utukufu wako kupitia wewe, automatic hapo ndipo tunavyouona Ukristo wako. So Ukristo wako haupo kwa kujiita mimi ni Mpentekoste, mimi ni Mlutherani, mimi ni Mkatoliki, mimi sijui ni EAGT au MTAG. Ukristo wako upo pindi ambapo neno la Mungu linadhihirika kupitia wewe kama mwanadamu wa utu wa mwilini. So ni vyema utambue, haujigambi kuwa ni Mkristo kwa kuwa umetokea dhehebu fulani. Unajigamba kwamba wewe ni Kristo pindi ambapo Kristo anadhihirika kwa kupitia wewe. And this, there is no faking brother, there is no faking my sister. Here is life. Ukristo ni maisha ya kila siku, mtembeo wako wa kila siku. Je, tunaona neno la Mungu likidhihirika kupitia wewe? Tunaona udhihirisho wa Roho Mtakatifu ukithibitiwa kupitia wewe. There is where we tend, na tunamtambua huyu ni Mkristo. Tunakutambua kama ni Mkristo pindi ambapo neno la Mungu linakuwa hai kwa wewe kuliishi katika utu wako wa nje. So manifested word, that is Christianity. Udhihirisho wa neno kupitia wewe, huo ndio Ukristo.